Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa mtoto wa pili kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe.
Ndio. Mm.
Kwa kabila Bernard Membe ni Mwera.
Mwera wa Mwera wa Makorondo.
Yes. Na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama.
Mhm.
Hivyo watoto wote 7 wa familia ya mzee Camillus Membe, mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao, yani Cecilia, yani Membe kwa upande wa mama.
Mama.
Nikabaki hey, nilikuwa sifahamu hii kitu.
Mm. Mambo ya kimila.
Kumbe Wamwera ndo wanafanya hivyo.
Inawezekana baba yake. Mimi
Kwa hiyo Wamwera watoto wanachukua ubini wa mama.
ndio.
Wow, sikuwa.
Rondo nimecheza nikiwa mdogo kabisa.
Okay.
Miaka yangu ya michezo ya utoto nimecheza Rondo wakati wazee wetu pale pale, yani ndo wazee wetu walikuwa wakifanya kazi huko.
Rondo Chiponda. Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo sikumbuki vizuri wakati, kwa sababu nilikuwa mdogo, maana nimeanza kupata kumbukumbu. Mara ya mwisho nakumbuka mzee alinichukua wale ma game reserve wale, kuna simba mmoja alikuwa anakula sana watu, kwa wakawa wamemzunguka. Mimi nimewekwa kwenye gari, naikumbuka ile picha mpaka leo. Naona the way ambavyo wanamaliza yule simba ambaye alikuwa akidhuru watu. Na baada alivyouawa nikatolewa kwenye gari tukaenda tukashika mkia. Ndio toka hapo ninaamini mpaka leo naamini simba ukimshika mkia hata amekufa ananyanyuka hivi.
Baada ya kuuawa, ameshakufa ndo unashika mkia.
Kwa sababu alijanyuka hivi.
Alijigusa, alikuwa hajafa vizuri.
Mimi ndo nimeshika akanyanyuka hivi. Basi wakanitoa Rondo. Kwa hiyo nakumbuka nikisikia kwamba alizaliwa Rondo, ni sehemu moja ina rutuba, ina miti mikubwa, miti ambayo ni ya asili na mingine ya kupanda. Ni sehemu ambayo ina msitu mkubwa wa hifadhi ya taifa, inaitwa hifadhi ya Rondo.
Okay.
Na ni sehemu ambayo haulali njaa,
Sehemu zenye rutuba huwezi kulala njaa.
zinastawi sana mazao haya mikunde kunde kama mbaazi na nini. Yes. Na kuna wanyama wakali pia wanapita pale kwa sababu ya misitu hiyo. Fisi, nini wale mbwa mwitu.
Okay.
Yes, unaona kama hivyo simba. Yes, mlikuwa mkilala usiku, hiyo sikuwahi kukumbuka. Ila nakumbuka tunisha kusimuliwa nikiwa mkubwa kwamba kuna wakati simba walikuwa wanakuja zile nyumba zile wakizimaliza. Unajua zamani wakifanya ile chopping wanafanya inakuwa kama nundu nundu hivi. Yaani sijui wanachapiaje ukuta, unakuwa kama unatengeneza
Vinundunundu vinachoma choma hivi.
vinachoma. Sasa simba ndo walikuwa wanajikunia mule.
Na zamani ndio ilikuwa style nyumba nyingi.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.